Kwamba maeneo ni mawili, eneo la Kipenyo Deko na eneo la Mtimbira. Sasa tuko hapa pia kujua kwamba haya maeneo hayana shida, hayana migogoro, kwa sababu nyinyi mkisema hakuna migogoro, basi serikali inaleta fedha, lakini akijitokeza mtu anasema mimi hapa ni pangu, au kama kuna mgogoro wowote, serikali haijengi sehemu yenye migogoro. Tunaelewana wananchi? Ndio. Sababu nyingine pia tumekuja hapa kuwekana sawa kwamba tunataka kupunguza wingi wa wanafunzi walioko shule ya sekondari Kipingo, nani sorry, nazungumzia Kipingo, Mtimbira, kwa sababu imejaa sana. Na wakati huo huo tukijenga pale Mtimbira, tuna uhakika wanafunzi wanaotoka shule ya msingi Madibira na wanaotoka shule ya msingi Kipenyo wataenda pale shule nyingine itakayojengwa mpya sasa bila shida, si ndio? Tukijenga shule Kipenyo, wanafunzi watakaoenda kusoma pale bila shida yoyote ni wa Kipenyo shule ya msingi. Na wapi tena? Na
Majirani, Madibira chini, Madibira juu.
Madibira chini, Madibira chini pamoja na shule ya msingi mpya ile ya Mtimbira iliyojengwa na ya zamani. Si ni rahisi kwenda kwenye shule ya zamani ya Mtimbira? Yaani tunataka kuwapunguzia ghasia watoto wetu jamani. Tusije tukajenga shule sehemu ambayo itawapa tena umbali wa kusafiri. Sijui mnaiona hiyo picha? Yaani tunajenga shule mpya nzuri, lakini mtoto tena anatoka mbali anaenda kuifuata hiyo shule. Tutakuwa tumemsaidia? Tutakuwa hatujamsaidia. Kwa hiyo tuko hapa tujaji wapi itakuwa nafuu kwa watoto, shule ikijengwa wataenda sehemu hiyo bila shida.